Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Toa, give and it will be given to you. The same measure, pressed down, mpaka inamwangika.
Inamwagika.
Inamwangika. Kama ni matendo mazuri, tendea watu. Praise the Lord.
Amen.
Kama hutaki kuonewa, usionee mtu. Kama hutaki kusema, usiseme watu. Watendee vile wewe mwenyewe unaweza taka kutendea. In Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Give. Hebu inua hiyo glass. Nimempa sasa. Praise the Lord.
Amen.
Tusomee hapo tena hiyo verse.
Kitabu ni Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwangika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kipimo cha kujaa, na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwangika. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kama unapea mtu, mpe kabisa ijae mpaka imwangike. Hivyo ndivyo utapewa in Jesus name. Do you expect people to love you?
Amen.
Love them and show them love. Give them love. Praise the Lord.
Amen.
Usitake kama mimi mtumishi nikupende na wewe unipendi. Na unajua mimi niko very smart spiritually. Wewe unataka nikupende na kusema ukweli, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, huwezi niombea, unaongea vibaya juu yangu. Do you know kuna mtu namwombea one touch? Hiyo mambo Mungu anatenda direct kwa sababu ananipenda na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
That's how giving is. Giving is practical. Yaani kitu ambacho unaona. Praise the Lord. Yaani kitu inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka utendewe, wewe tendea watu. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka upendo, wewe penda wa? Usitake watu wakupende na wapendi. Hello? Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.